Wenzangu, kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, mtetezi wa wanyonge, kijana wa Uhuru Kenyatta. Mheshimiwa Spika, memba ambaye ametoka kwa floor ni memba ambaye amechanganyikiwa. Tena ni kana kwamba tunafaa kuweka alcohol blow ya kupima walevi. Ya kwamba huyo memba ni wa ndani wa Mheshimiwa William Ruto. Kisha saa hii anatuuliza kwamba Wakikuyu waje kujichanya kwenye Nyeri, ati waseme kwa wao lazima wakuwe kwa serikali. Mheshimiwa Spika, sijajua ni nani alilali Mluya. Sijajua. Kwa sababu mtu anakuja hapa anatuambia watu wa Nyeri, the reason why Wakenya wataki Ruto si kwa sababu ni Wakikuyu. Mheshimiwa Rais is a liar. Morning, evening, night is a liar. So ukija hapa waje kuweka msababu na Wakikuyu. Wakikuyu hawana tatizo na William Ruto. Mimi ni Mkenya kawaida, niko na tatizo na William Ruto. William Ruto walikopa Eurobond na babangu Uhuru Kenyatta, haikufika Kenya, walikula kule uzunguni. Saa hiyo anatudanganya yeye analipa pesa ya Eurobond. Mheshimiwa William Ruto ndio mtu wa kwanza kutumia 230 million kuhaya ndege kuenda kurandaranda kule New York kuona rafiki yake nani? Huyu mlevi aliangushwa nani? Joe Biden. Alafu isitoshe Mheshimiwa Rais anakuja anatupiga kipindi baada ya mimi na Nuru Okanga na wengineo kumsukuma hadi kwa kuta, anatudanganya ati marafiki zake alimpea ndege ya milioni 10. Ruto, sisi sio walevi kama wewe. Mheshimiwa Ruto anafaa kujua Kenya hii sio ya mama ya mwanasiasa. Kenya hii ni shamba ya mama zetu. So Ruto, hakuna Mkenya anataka Ruto. Nataka kuwatuma wale marafiki ya Ruto. Nywele sosi uko hapa. Injinia uko hapa. Pelekea mdosi wenu William Ruto na Raila Odinga ya kwamba hawatuwataki. Wakati wao imeisha. Hatutadanganywa. Hatutadanganywa. Kenya hii sio shamba ya bwenyenye. Mambo ya Mheshimiwa Raila Odinga jana kusutumu mambo ya watu kukua anatekwa nyara. Raila Odinga ni serikali. Raila Odinga is the longest serving president in Kenya since 1997. Raila Odinga is in government. Then sasa unadanganya. Raila Odinga is the longest president serving in Kenya. Tangu 1997 Raila Odinga alifanya na KANU. Akakuwa katibu mkuu wa KANU. 2002 akaona Kibaki anamuosha na Nyachae, akajifanya, akaingia ndani ya serikali. 2007 Kibaki akamshinda, akaingia nusu mkate. 2013 akauza kura zetu kwa nyumba ya Jimmy Wanjigi, wakaenda South Africa. 2017 akafanya Muthama alimfanya akakuwa president. The first time Raila alishinda 2007. 2017 Maraga akamwambia boss, rudi uchaguzi. Tukampea pesa zetu kwa paybill, akaenda mitini. My friend, Raila Odinga wache kutuchezea mambo ya kuteka watu wa nyara. Raila Odinga anajua, kwa sababu rais ambaye ni boss wake William Ruto ndiye anafanya mambo kama hayo. So Raila Odinga, hakuna tap wowote ambaye inatoa maji safi na maji chafu. Amua kitu moja, kama uko pinzani toka kwa serikali, kama uko serikali nyamaza, wacha kutudanganya wa Kenya. Raila Odinga amegeuka sasa, ya akiona pepi inaenda hii anafuata wananchi. Hatutaki kaa na Ruto waanguke yu kuja hapa tuwanyoroshe 2027 muende kupumzika nyumbani.